Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo tayari ndani ya serikali. Mawaziri wanaohusika na naibu wetu waziri wa mambo ya ndani alishakwenda Mwanza na leo amekwenda na toka jana yuko kule Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, si kwamba ni jambo jepesi la kusimama tu kama serikali na kutoa taarifa kwa mambo haya yanayotokea bila kuyafuatilia kwa undani na kujua nini ambacho kimejiri na nini ambacho serikali inaweza kufanya. Na si sahihi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mauaji hayo jinsi hivyo yalivyotokea, kuanza kusema tu ni mauaji ambayo yanashabihiana na swala la kigaidi. Hapana, Mheshimiwa Naibu Spika. Mauaji yamekuwa yakitokea, tumekuwa tukikamata majambazi mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya mambo hayo, lakini tunachoweza kulihakikishia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuachiwe tufanye kazi hiyo kama tulivyoanza kuifanya. Na pale tutakapoona kwamba tumeweza kujidhihirishia na kupata taarifa za kina kwa maagizo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akitupa tuyafanyie kazi, basi tutaweza kutoa taarifa ambayo itaeleweka kwa Watanzania wote na sio kutoa taarifa ambayo haijakamilika na inaweza ikapotosha umma mzima na nchi nzima ya Tanzania bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo naomba waheshimiwa wabunge wawe wavumilivu, wajue kwamba tunalifahamu na serikali inajali kabisa swala hilo, na ndio maana hata naibu waziri wa mambo ya ndani amekuwa akikimbia kila eneo ambalo tatizo limekuwa likitokea.
Waheshimiwa wabunge, tumemsikia Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini niliomba mwongozo na Mheshimiwa Kangi Lugola kuhusu mauaji yanayoendelea hapa nchini na ametaja maeneo ya mifano. Mtakumbuka wakati nikitoa maelezo baada ya kutoa tangazo, nimeiomba serikali kwamba ituletee taarifa kamili kuhusu hayo mauaji ya maeneo mbalimbali ambayo yote waheshimiwa wabunge tumeyasikia na mengine yametokea katika maeneo yetu ambayo tunawakilisha wananchi. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Kangi Lugola na waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla, tuvute subira wakati serikali inatayarisha hiyo taarifa mahususi kwa ajili ya haya mauaji, na namna pia wakati watakapoleta hiyo taarifa, naamini watatujulisha namna gani wanajipanga ili haya mambo yasiendelee kutokea, kwa sababu sisi wabunge lakini pia na wananchi tunatishwa na mambo haya.